Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Victoria Media TV ikikupeperushia habari tofauti tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara kwa kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mfransi unasemaka unajiabone, una comment, una partager juu bengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni media ambayo inakupeperushia habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ushafaa vile, hacha tuseme asante kwa kuchagula Victoria Media TV kama media yako pendwa ya kipato cha matangazo ya habari. Hacha tukupashe. Katika hali inayoashirika uwezekano wa mpasuko ndani ya muungano wa waasi wa M23 na AFC, kiongozi aliyejitangaza wa vuguvugu la Twirwaneho anayejulikana kama General Sematama anadaiwa kutoa taarifa akisema kundi lake si sehemu ya makubaliano ya amani yaliyofikiwa hivi karibuni mjini Doha, Qatar. Sisi si watia saini wa mikataba ya Doha. Makubaliano haya yanahitimishwa kati ya M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sio Twirwaneho, ilisema taarifa iliyosambazwa mitandaoni na kuhusishwa na Sematama. Taarifa hii ambayo bado haijathibitishwa rasmi na vyanzo huru imezua maswali mengi kuhusu umoja na mwelekeo wa muungano wa waasi unaoongozwa na M23 na pia mustakabali wa makubaliano ya Doha yaliyolenga kumaliza mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo Julai mwaka 2025, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wawakilishi wa muungano wa waasi wa AFC ambao M23 ni sehemu yake walitia saini la azimio la kanuni Declaration de Principe mjini Doha. Mkataba huu uliosimamiwa na Qatar ulilenga kusitisha mapigano na kuweka msingi wa mazungumzo ya kina ya amani. Kundi la Twirwaneho linaloundwa zaidi na wapiganaji kutoka jamii ya Banyamulenge na linaloendesha harakati zake hasa katika jimbo la Kivu Kusini linajulikana kuwa mshirika wa karibu wa M23. Ushirikiano huu umekuwa muhimu katika kupanua maeneo ya udhibiti wa waasi zaidi ya Kivu Kaskazini. Endapo taarifa ya Sematama itathibitishwa, inaweza kuwa na maana kadhaa. Kwanza, mpasuko ndani ya muungano. Kauli hiyo inaweza kuashiria kutofautiana kwa kimkakati au kimaslahi kati ya Twirwaneho na viongozi wakuu wa M23 na AFC. Hii inaweza kudhoofisha msimamo wa waasi katika mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Changamoto kwa mkataba wa Doha. Kutojumuisha au kujiondoa kwa kundi muhimu kama Twirwaneho kunaweza kufanya utekelezaji wa makubaliano ya Doha kuwa mgumu, hasa katika maeneo ya Kivu Kusini ambako kundi hilo lina nguvu. Pia kuendelea kwa vurugu. Ikiwa Twirwaneho haijafungwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, kuna hatari ya kuendelea kwa mashambulio ya mapigano katika maeneo hayo, jambo ambalo litaashiria mchakato mzima wa amani. Uchunguzi unaonyesha kuwa Charles Sematama, kiongozi na naibu kamanda wa jeshi wa Twirwaneho, aliweka vikwazo na serikali ya Marekani mwezi Julai mwaka 2024 kutokana na kuhusika kwake katika vitendo vya uvunjifu wa amani na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa katika eneo la Maziwa Makuu wanasubiri kuona kama kutatolewa taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa Twirwaneho au M23 ili kufafanua hali hii. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatoa tamko lolote kuhusu madai haya mapya.
Wakati duru mpya za mazungumzo ya amani yakitarajiwa kuanza, kauli hii inatilia shaka nia dhati ya pande zote katika kumaliza mzozo unaoendelea kuathiri mamilioni ya raia. Katikati ya mapigano makali yanayoendelea katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ametoa kauli nzito akisisitiza kuwa jeshi la taifa ndilo pekee lenye mamlaka halali ya kikatiba ya kulinda raia na mipaka ya nchi. Kauli hii inakuja wakati ambapo jeshi linashirikiana na makundi ya wanamgambo wa kujilinda maarufu kama Wazalendo katika vita dhidi ya waasi wa M23. Akizungumza na wanahabari, kamanda huyo ambaye hakutajwa jina gazetini aliyofanya vikali dhidi ya dhana kwamba makundi ya kujilinda hao wanamgambo wa eneo wanaweza kuchukua jukumu la jeshi la taifa. Ulinzi wa raia na ardhi yetu ni jukumu la pekee la FARDC. Hakuna kundi jingine liwe la kujilinda au la aina yoyote lenye uhalali wa kubeba silaha na kujihusisha na operation za kijeshi, alisema. Kauli hii inasisitiza hali tete na changamoto zinazoikabili serikali ya Kongo katika jitihada zake za kurejesha amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande mmoja, FARDC anategemea ushirikiano na wanamgambo wa Wazalendo ambao wana ufahamu mzuri wa maeneo ya mapigano na wana ari ya kupambana na M23. Kwa upande mwingine, kuna wasiwasi mkubwa kuhusu nidhamu ya uwajibikaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaoweza kufanywa na baadhi ya wanamgambo hao. Ushirikiano kati ya FARDC na Wazalendo umekuwa swala linalozua mjadala, huku baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wakionya juu ya hatari ya kuimarisha makundi ambayo yanaweza kuwa vigumu kuyadhibiti pindi mzozo wa sasa utakapomalizika. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetetea ushirikiano huo kama hatua za dharura na ya lazima ili kukabiliana na kile kinachokitaja kuwa uchokozi unaofadhiliwa na Rwanda kupitia M23. Mzozo katika majimbo ya Kivu umesababisha maafa makubwa ya kibinadamu huku maelfu ya raia wakiuawa na mamilioni kulazimika kuyahama makazi yao. Mapigano yamezidi kuwa makali katika miezi ya hivi karibuni huku M23 ikiteka maeneo muhimu na kusababisha hali ya wasiwasi mkubwa. Kauli ya kamanda wa FARDC inaonekana kama jaribio la kusisitiza mamlaka ya serikali kuu ya jeshi lake na kuweka mstari wazi kuhusu nani anapaswa kuwa na jukumu la ulinzi. Hata hivyo, utekelezaji wa agizo hili unakabiliwa na uhalisia wa hali ya vita ambapo FARDC inaendelea kutegemea msaada wa wazalendo ili kukabiliana na tishio la M23. Wakati huo huo, jamii za kimataifa zinaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kutafutwa kwa suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo huo wa muda mrefu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imewashutumu waasi wa M23 kwa kufanya mauaji ya takriban watu 80 katika jiji la Nyabarongo kilichoko katika eneo la Kichifu Chefferie de Bahavu wilayani Kalehe mkoani Kivu Kusini. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mauaji haya ni sehemu ya mfululizo wa mashambulio na ukatili unaofanywa na kundi ya waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ingawa taarifa rasmi ya kina kutoka kwa FARDC bado haijatolewa kwa umma, vyanzo vya kijeshi vimedai kuwa shambulio hilo lililenga raia wasio na hatia. Eneo la Kalehe na maeneo jirani katika mikoa ya Kivu vimekuwa kitovu cha mapigano makali kati ya FARDC, vikosi vya wazalendo na waasi wa M23 katika miezi ya hivi karibuni. Tukio hilo la Nyabarongo linafuatia kuongezeka kwa ghasia katika eneo hilo. Mapema mwezi Agosti, Umoja wa Mataifa UN na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalitoa ripoti za kutisha kuhusu mauaji ya mamia ya raia yaliyofanywa na waasi wa M23 katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini, hasa katika eneo la Rutshuru mnamo mwezi Julai mwaka 2025. Serikali ya Ubelgiji mnamo Agosti tarehe 9 mwaka 2025 ililaani vikali kile kinacho kitaja kama mauaji mapya yaliyofanywa na waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikitaka makubaliano ya amani ya Doha yaheshimiwe na raia walindwe. Vyanzo vya habari ikiwemo ndani Radio Okapi vimeripoti kuhusu mapigano yanayoendelea na hali ya wasiwasi katika maeneo mbalimbali ya Kalehe na wilaya jirani ya Walikale. Mnamo tariki 9 Agosti mwaka 2025 iliripotiwa kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilifanikiwa kuzima shambulio la waasi wa M23 karibu na Buhimba Walikale. Siku hiyo hiyo moto ilizuka katika kambi ya wakimbizi wa ndani huko Katashula Kalehe na kuteketeza makazi kadhaa, hali inayoonyesha mazingira magumu wanaoishi raia. Mwezi wa Februari mwaka 2025, waasi wa M23 waliteka maeneo muhimu katika wilaya ya Kalehe ikiwemo mji ya Kalehe Centre na Ihusi na kusababisha vifo vya raia na maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Tangu wakati huo, eneo hilo limeendelea kuwa na hali tete ya usalama. Hadi sasa hakuna taarifa huru iliyothibitisha idadi kamili ya vifo vilivyotajwa na FARDC huko Nyabarongo. Hata hivyo, mfululizo wa matukio ya ghasia na ripoti kutoka vyanzo mbalimbali unaonyesha kuendelea kwa hali mbaya ya kibinadamu na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaofanywa na makundi yenye silaha hususan wa M23 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.